Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Kama kufanyiwa nishafanyiwa, na mimi kama kufanya nishafanya.
Third establishmentarianism iko kwenye formulation yake yani.
Watu wengi watasahau ulichosema, watu wengi watasahau ulichofanya, lakini hawatasahau jinsi ulivyowafanya wahisi. Ni maneno ya hekima kutoka katika vinywa vya wahenga, wakiwa na maana ya kuwa thamani ya mtu huja pale ambapo mtu huyu ataamua kuondoka kutoka kwako, hayupo tena sehemu ya maisha yako. Ipo haja ya wewe kuweza kukumbuka yale ambayo yote amekutendea, aidha mazuri au mabaya, lazima ukumbuke. Binafsi mimi huwa sipendi sana mtu aje anitaje katika maisha yake kama chanzo cha mimi kuweza kuharibu maisha yake, au mimi nimesababisha afike pale ambapo alipo. Ndio maana mimi ni mwepesi sana wa kusamehe. Katika maisha ya mwanadamu siku zote, binadamu sisi tuna tabia moja ya kushushana thamani, lakini Mwenyezi Mungu anatupenda sote. Ndio maana vitu vyote vya msingi kashika yeye, pumzi na uhai, mali na kipaji, Mwenyezi Mungu yeye ndo anagawa. Imagine binadamu angekuwa anagawa kila ambacho uko nacho leo, ungekuwa hai leo? Thamani ya mtu haiondolewi na madhambi au mapungufu alionayo. Ndio maana watu hufika mbali na kusema kwamba thamani ya mtu ipo kama shilingi 500, ukiingiza ukaitoa, ukaingiza toilet ukaitoa ukaiosha, hayo 150. Tupeane thamani. Je, unahisi kuna mtu uliye kumpa thamani lakini hakuithamini kama vile ulivyompatia? Je, yu wapi huyo mtu na unamwambia nini? Ungana na Azat Sefu kwenye misemo ya wahenga ndani ya Mkuti TV, atakujuza zaidi. Misemo ya wahenga ndani ya Mkuti TV.
Asante sana Wilson John kutoka hapo maeneo ya Nyerere Square jijini Dodoma. Na mimi kama unavyoona hivi leo niko hapa Makulu kwa ajili ya kwenda kuzungumza na vijana, lakini pia nikwambie kwamba mwishoni tutaenda kuhitimisha na wahenga. Kama alivyokuambia pale mwanzo, mada ya leo ni kwamba siku zote watu utawafanya wasahau ulichokisema, lakini pia watasahau ulichokifanya, japo hata siku moja hawezi kusahau jinsi ulivyofanya wahisi. Jina langu ni Azat Sefu International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau na kucomment ili wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Angalizo pekee na la kweli ni mabadiliko. Kubali yaishe, kesi kubwa, mahakama ndogo. Mkuti TV tunahabarisha, tunafahamisha, tunaelimisha na kuburudisha jamii kwa habari kemkem kutoka karne na karne. Naam, hatua ni moyo. Tunaandaa makala, habari za michezo na matukio katika jamii, tunafanya interview na watu mbalimbali, lakini pia tunatengeneza matangazo kwa bei rahisi kabisa. Karibu sana mteja wetu uweze kutangaza nasi. Je, hapa ni wapi? Hapa ni Mkuti TV, tunashuti video za harusi, send off, birthday party, picha za location za ndani na nje. Lakini pia tunatengeneza mabango na posters kwa bei rahisi na ndogo zaidi. Kama wanenavyo wahenga, maono bila vitendo ni ndoto tu, bali vitendo bila maono hupitwa na wakati. Mkuti TV tunasema maono yenye vitendo yanaweza kubadilisha ulimwengu. Tunasema kuwa Mkuti TV ni sauti yenye nguvu. Asante sana mtazamaji wa Mkuti TV kwa kuendelea kusalia nasi popote pale ulipo Tanzania. Jina langu ni Azat Sefu International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Kama nilivyozungumza hapa mwanzo, leo hii nipo hapa Makulu jijini Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na vijana, lakini pia mwishoni kabisa tutaenda kumalizia na wahenga mwenyewe. Kumbuke kwamba siku hii ya leo Wilson John ndio alikuwa pale Nyerere Square ambaye kanilinki mimi niweze kuzungumza na vijana kutoka maeneo tofauti tofauti. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau na kucomment ili kuweza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Mambo vipi?
Haya bana, ni safi alhamdulillah.
Uko poa? Jamani, mashallah.
Karibu. Haya, alhamdulillah.
Sawa, angalia hapa.
Karibu.
Tunaanza hivi. Ni kitu gani ambacho ushawahi kumfanyia mtu katika maisha yako na ukategemea kwamba atakuja akulipe vizuri zaidi?
Tumefanya vitu vingi sana kwenye ulimwengu.
Ndio.
Vitu vingi sana.
Ndio.
Tunarudisha fadhila, fadhila kwa fadhila.
Ndio.
Sisi kidogo ambaye tuna imani kurudisha ubaya kwa ubaya ni ngumu sana. Ukifanywa ubaya wewe unarudisha wema. Maisha yanaendelea alhamdulillah.
Sasa unajua mimi kitu ambacho natamani kuifahamu kwako ni nini? Yaani kitu ambacho ushagi kufanya kikubwa ukamfanyia mtu afu baadaye mtu akaja kukulipa ubaya.
Karibu. Vipo vingi kama nilivyosema awali, ikiwemo upendo.
Ikiwemo.
Unakuta unampenda mtu, upendo tu, wanasema upendo mwema tu, unampenda mtu kishikaji, lakini anatokea kukuchukia tu pasipokuwa na sababu za msingi.
Ndio. Yuko wapi huyo ambaye kakuchukia bila sababu za msingi? Sasa hivi tunavyozungumza kupitia Mkuti TV, yuko wapi na unamwambia nini?
Huyo na sidhani kama atakuwa yuko karibu hapa, lakini yuko mbali tu, ila mimi ninachomwambia ukipendwa pendeka basi, maisha ndo haya haya.
Ndio.
Ukipendwa pendeka.
Sawa, ukipendwa pendeka.
Pendeka.
Sawa, unaambiwa nini watazamaji wa Mkuti TV sasa hivi?
Mimi nawaambia tu watazamaji wa Mkuti TV wapende sana kuifuatilia hii TV online.
Ndio.
Itawasaidia sana, itawajenga, itawapa challenge nyingi ikiwemo za kimaisha. Watafanikiwa kupitia kutazama TTV, Mkuti TV.
Ndio.
Ni nzuri sana. Haina mbambamba. Ina nakshi nakshi nyingi sana.
Kuna sawa.
Na unapata vitu vingi sana kupitia Mkuti TV.
Jamani, unaambiwa kwamba Mkuti TV na vitu vingi na nakshi nakshi nyingi. Mimi nani nipinge? Na niko hapa bado naendelea kuzungumza na wadau wote. Kama nilivyokuambia, Mkuti TV tukiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau na kucomment ili wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Lakini kumbuke kwamba aliyekuwa mwanzoni kabisa siku ya leo ni Wilson John ambaye yeye kanidirect mimi niweze kufika hapa Makulu jijini Dodoma.
Misemo ya wahenga ndani ya Mkuti TV.
Bado naendelea kuzungumza na vijana hapa Makulu jijini Dodoma, na kule mwanzo kabisa nikukumbusha alikuwa Wilson John ambaye kanipa dhamana mimi ya kuweza kufika hapa Makulu. Mambo vipi?
Safi, habari?
Safi, uko poa?
Niko sawa.
Naruhusiwa kukaa jamani?
Usijaliwe katu mami.
Sijui unakaa unanyenyuka na fame, sasa ndio tunafanyaje?
Hata usijali tukiorokana hata sio mbaya.
Sawa. Sasa kuna mtu yeyote kwenye maisha yako ushawahi kumfanyia wema au ushawahi kumfanyia mazuri afu baadaye akaja kukulipa mabaya?
Katika maisha hiyo iko, yani haipingwi, ipo tu.
Ndio.
Ehe, kama kufanyiwa nishafanyiwa, na mimi kama kufanya nishafanya. Sema ndio hivyo jinsi tunavyo nani, labda enzi zile nilikuwaga labda utoto, kitu kama hivyo.
Yaani ni kitu gani hicho kibaya ambacho alikufanyia kiasi kwamba mpaka leo huwezi ukakisahau?
But kipindi cha nyuma yalitokeaga tu ni mambo fulani, si unajua katika maisha kuna vipengele moja mbili tatu itatokea, mkaenda hivi mkafanya hivi, mnakuta mnapanga mambo yenu tu fresh, mwisho wa siku yakaenda ulivyokuwa umetegemea.
Ndio. Umetarajia nenda tofauti.
Ndio kitu kama hicho. Kuna mwaka fulani kipindi cha nyuma, kuna kaka fulani yaani kwenye mahusiano tukaga wapenzi. Yule kaka tulidate naye, tukadate naye. Kuna kipindi tulipanga malengo yani hivyo.
Lakini baadaye akaenda akakugeuka.
Baadaye akaenda akanigeuka.
Kwa hiyo alipokugeuka ukafanyaje?
Niliamua tu ku move on cause yani niliamua tu ku move on na mimi nikafanya mambo yangu cause nikifikia sio mimi peke yangu ambayo nishafanya nishakutesa kwenye hayo mambo. Umeona, ni mambo ni mengi. Ehe.
Sawa. Hivi binadamu tungekuwa tunapewa dhamana jamani ya kutoa riziki, anti unajiona wapi?
Sijui tungefika wapi. Na yule kaka ningemnyofua tu uhai wake tu basi. Nahisi ndio kitu kama hicho.
Mtazamaji wa Mkuti TV, mimi niko hapa Makulu jijini Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na vijana, lakini pia mwishoni kabisa tutaenda kuhitimisha na wahenga. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Sasa tumalize hivi, unawaambia nini watazamaji wa Mkuti TV sasa hivi?
Kwa sasa hivi unajua, kwa ushauri wangu, yani mtu akitokea tu amekwambia hivi nakupenda, kwanza kwanza fikiria kabla hujaingia naye kwenye mahusiano, kwa sababu ukisema uingie ingie hivi mtu haumjui, mwisho wa siku ndio itakuja kutokea kama ilivyonitokea mimi.
Ehe, kwa yani, kwa ushauri wangu, fikiri kabla ya kutenda.
Kwa sasa hivi una mchumba mwingine?
Sasa ni naye.
Jamani, unamwambia nini? Unamwambia nini? Sasa hivi anakufuatilia kupitia Mkuti TV, unamwambia nini?
Sina cha kusema, lakini naambia nampenda.
Mashallah. Jamani, unapendwa kokote pale ulipo. Mimi sikujui jina lako lakini nakuhakikishia unapendwa. Jina langu ni Azat Sefu, kama ninavyokuambia siku zote nikiwa sehemu basi tunaenda mpaka final. Hakuna tunachoacha. Mimi bado naendelea kuzungumza na baadhi ya vijana lakini pia na wananchi kutoka hapa Makulu jijini Dodoma.
Misemo ya wahenga ndani ya Mkuti TV.
Mtazamaji wa Mkuti TV, bado tunaendelea kuzungumza na vijana ambao wapo hapa Makulu jijini Dodoma, na mimi kama nilivyokuambia kwamba nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Wenyewe wako hapa wametulia, lakini wengine bado kama unavyoona wako busy na mambo yao. Mambo vipi bro?
Safi, mambo vipi?
Uko poa?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Nyarubenge hapa.
Ah, mbona kinyonge?
Ah, Teddy establishmentarianism iko kwenye formulation yake yani.
Na sisi tusiosoma tusaidiaje?
Ah, msiosoma nyie mpambane na hali zenu tu, maana mliambiwa someni, elimu itawasaidia mkawa wavivu.
Sawa. Tufanye hivi sasa, sikiliza nachokizungumza. Binadamu tuna kawaida ya kushushiana thamani, si ndivyo?
Inategemea
Ndio, sikiliza sasa. Binadamu tuna kawaida ya kufanyaje, kushushiana thamani, na sana sana mtu ikitokea mtu akikukosea, basi pale unamshusha thamani kabisa. Je, binadamu tungekuwa tumepewa nafasi ya kugawa riziki, unajiona wapi bro?
kwenye kugawa riziki ndio kipengele. Sema kumshusha thamani mtu inategemea vile ambavyo wewe unaishi na watu yani. Sawa. Hiyo inategemea na wewe yani jinsi unavyoishi na watu, basi ndo maisha yenyewe yanavyotakiwa. Wewe mwenyewe kwenye njia yako, ukiona njia inatoa unadumu nayo hiyo hiyo, ukiona njia haitoi unarudi reverse.
Sawa. Kwenye mazingira ambayo unaishi, labda kuna mtu ushaigi kumfanyia kitu kikubwa zaidi, au mtu kamsaidia kwenye jambo zuri afu baadaye akaja kulipa ubaya. Yupo mtu kama huyo, na ilikuwaje na kwa sababu gani?
Ah, hayo yapo, si kawaida katika maisha ya binadamu, lakini sasa huwezi ukahesabu mema na mabaya, itakuwa ibada ya sanamu hiyo.
Kwa unafanya wema uende zako.
Wewe fanya wema, nenda zako.
Nakubali. Waambie kitu chochote hapa sasa hivi watazamaji wa Mkuti TV.
Yaani kikubwa kufanya kazi yani kwa nguvu zote yani.
Ndio.
Tegemea jasho lako. Alafu kitu kingine amani, upendo, mshikamano. Tukisema pale ushirikiano na umoja, kazi iendelee, wote vijana yani tunaendelea kwa pamoja, lakini mshikamano ndio kila kitu katika maisha.
Kwa hiyo hapa unafanya mishe gani? Mbona uwakaribisha hata wateja jamani?
Hapa wateja bwana, hapa kuwakaribisha na kwa kipengele kidogo, kwa sababu anakuja mtu na shida zake. Mimi nipo kama daktari tu hapa. Mfano wewe hapo ulivyokuja na shida zako hapo, nataka nikusaidie jambo kama hili hapa, tunawakilisha pamoja. Ndio maana nasema umoja na mshikamano, kazi inaendelea hapa.
Safi.
Yeah.
Sawa, mimi nakubali, nikutakie kila la heri na Mwenyezi Mungu azidi kukuongezea pale ulipopungukiwa. Mtazamaji wa Mkuti TV, bado niko Makulu jijini Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na vijana, lakini nikwambie kwa kabisa mwishoni kabisa tunaenda kuhitimisha na wahenga. Jina langu ni Azat Sefu International Sound, sauti ya kimataifa. Nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Ikumbuke kwamba Nyerere siku ya leo alikuwa ni Wilson John ambaye yeye kanipa dhamana mimi ya kuweza kufika huku Makulu jijini Dodoma. Basi ungana nasi ili tuweze kufika pale ambapo sisi tunapohitaji. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau na comment ili uweze kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa.
Misemo ya wahenga ndani ya Mkuti TV.
Mtazamaji wa Mkuti TV, kama nilivyokuambia, kipindi ni misemo ya wahenga. Bado niko hapa Makulu jijini Dodoma. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Unaitwa nani?
Toa Iveta.
Unafanya kazi hapa saluni? Mashallah. Kwa mimi naweza nikaja kupiga makeup nini, nikawa mrembo kama wengine.
Karibu.
Sawa. Kwenye maisha yako ni kuna mtu kashawahi kukukwaza au kashawahi kukufanyia kitu kibaya na ukasema kabisa sito, yani amini sitokuja kusahau.
Ndio.
Ni kitu gani na ilikuwaje?
Mambo mengi tu.
Ndio mambo mengi sana hata.
Nataka mambo mengi. Mwingine anakuwa tu siri yake, sio mpaka aseme. Kitu tunakwaza sana.
Ndio. Au kwenye maisha yako tuseme ushawahi kumfanyia mtu kitu kizuri ukategemea labda baadaye ukija ukapata shida, ukapata changamoto yoyote anaweza akakusaidia, lakini baadaye akaja kulipa tofauti kabisa. Ni kitu gani na ilikuwaje?
Kwa hivyo mimi hapana. Haija kutokea.
Kwa hiyo ukisaidia mtu na mtu anakuja kulipa vizuri.
Vizuri, sija kutokea mtu unafanyia vizuri afu akulipa vibaya, hapana.
Lakini kwenye kufanyiwa nini nini iko hivyo. Maana umeturuka hapa.
Nimeruka eh.
Sawa. Unawaambia nini watazamaji wa Mkuti TV sasa hivi?
Wafuatilie tu.
Wafuatilie tu. Hamna kingine. Au wakaribishi hata waje waoshe nywele wafanyaje?
Hamna kingine. Wakaribie tu saluni unaiona, wakaribie tu wawe warembo.
Wewe warembo. Kwa hiyo na mimi nikija nitakuwa mrembo.
Karibu.
Unanihakikishia?
Kweli.
Sawa, mtazamaji wa Mkuti TV, mimi nilikuwa hapa Makulu jijini Dodoma kwa ajili ya kuzungumza na vijana kama nilivyokuambia kwamba mwishoni kabisa tutaenda kuhitimisha na wahenga wenyewe watuambie wao kipindi hicho walikuwa wanatumia misemo gani, ni kwa sababu gani walikuwa wanapenda sana kutumia misemo. Jina langu ni Azad Sefu, International Sound, sauti ya kimataifa. Ikumbuke kwamba Nyerere Square siku ya leo alikuwa Wilson John ambaye yeye kanipa kibali cha kuweza kufika hapa Makulu jijini Dodoma. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kuweza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Na sasa tunaenda kwa wahenga wenyewe.
Misemo ya wahenga ndani ya Mkuti TV.
Siku zote kwenye maisha unaambiwa ukitaka kufika mbali, ukitaka kufanya kitu chochote kizuri, basi busara inahitajika. Na mimi nilikuwa nazungumza na vijana mbalimbali hapa Makulu jijini Dodoma, na nilikuambia kwamba baadaye tutarudi kwa wazee wenyewe watuelezee, maana kipindi kinasema ni misemo ya wahenga. Kwenye kitu ambacho sisi kimetuleta hapa kwenu leo, tumeona kwenye jamii ambayo sasa hivi tunaishi, vijana wengi wamekuwa na mmomonyoko wa maadili, vitu vingine wanavifanya nje kabisa. Sasa sisi tunatamani tufahamu vitu kutoka kwenu. Je, zamani ilikuwaje? Mlikuwa mnafanyaje mpaka watoto wanakuwa kwenye maadili ambayo ni mazuri?
Maadili yalikuwa mazuri kwa sababu mama aliyokuzaa wewe na mwingine una hekima ya kumuogopa yule mama, na yule mama anatunza mtoto wa mwingine kwa upendo, na ndio maadili ya zamani ilivyokuwa inakwenda.
Ndio. Ndio.
Kuna hekima ya heshima, na sasa hivi hiyo heshima imepoteza kwa ajili ya sosiolojia hii tuliyopata nyingi wa mfumo wa masomo.
Ndio.
Tunakwenda na karne hii nyingine tulioingia kwenu ni tofauti na ile tuliyotoka.
Ndio. Je, unaweza ukatuambia kwamba kipindi hicho misemo ilikuwa inatumika vipi na misemo ilikuwa na faida gani kwa vijana kipindi hicho?
Wazee walikuwa wazee, ukiwaonya kijana anaogopa uto wa uzee, lakini sasa hivi kijana hana hekima mbele ya mzee, na ndio maana vijana wengi wamepotea, kuto kurudishwa, ndio wanapotea njia ambazo hazifai, ndio kuto kusikilizana na wazee.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kuna msemo mmoja waga wanasema kwamba yani siku zote mtu atasahau ulichokifanya, lakini pia atasahau ulichomwambia, lakini siku zote mtu hawezi akasahau jinsi ambavyo ulimfanya haisi. Unaweza ukatuelezea kidogo huu msemo kipindi hicho ulikuwa unamaanisha nini? Yaani mtu atasahau ulivyomwambia, atasahau ulichokifanya, lakini yani jinsi ulivyomfanya aende mbele zaidi hawezi akasahau.
Hata sahau, kwa sababu unaweza kumkaja kwa mambo, ukimwambia usifanye hivi anasikia, kwa sababu hiki ni kibaya, hiki ni kizuri.
Ndio.
Na sasa hivi ukimueleza mtoto wa sasa hasikii, kwa sababu ya kuto kusikilizana na hekima za wazee.
Kwa hiyo sasa hivi mzee akiongea kijana anajibu tu anavyojisikia.
Kijana anajibu anavyotaka yeye, na ndio sasa hivi inawapeleka njia tofauti na karne za nyuma zilizotoka.
Ndio. Ndio. Sasa kwa kumalizia kabisa, unawaambia nini watazamaji wa Mkuti TV na vijana wote kwa ujumla?
Nawarudishia kwamba hebu rudisheni hekima nyuma, tizama karne iliyotoka na hii tunayoingia, kwamba mmekaa mbali na wazee sana, ndio maana hakuto kusikilizana vizuri.
Ndio. Asante sana. Hiyo ni misemo ya wahenga, kama nilivyokuambia kwamba Mkuti TV tukiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike, usisahau na kucomment ili kuweza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa.
Misemo ya wahenga ndani ya Mkuti TV.
Bado tupo tunaendelea kuzungumza na wazee, lakini pia tunaenda kuzungumza na wahenga wenyewe, watuambie maana ya baadhi ya misemo na misemo kipindi hiko ilikuwa inanufaisha vipi vijana na walikuwa amini wanafaidika vipi. Heshima yako.
Jambo.
Za wewe.
Safi, habari za kwako?
Safi, pole na kazi.
Bana, nashukuru Mungu, njema kabisa.
Sawa, Mkuti TV leo jamani, tukasema hapana, lazima tuwatafute baba zetu, tuwatafute babu zetu, tuwatafute na watu wote ili watusaidie mambo mawili matatu. Sasa kitu ambacho nilikuwa natamani kukifahamu sasa hivi kutoka kwako, kwenye kizazi ambacho sasa hivi tupo, vijana wengi tumeona wamekuwa na mmomonyoko wa maadili tofauti na zamani. Unafikiri sababu ni ipi? Ni kitu gani hasa ambacho kinapelekea mpaka mambo haya yote yanaweza kutokea?
Na cha kwanza nadhani ni maadili.
Ndio.
Unajua malezi ya familia na familia huwa zinatofautiana, ila tulivyolelewa zamani sisi na wazee wetu, mama zetu, bibi zetu, tulikuwa tunaishi kwanza kwa upendo.
Ndio. Ndio.
Unajua nyumba hii na nyumba hii mnaishi kwa upendo. Ila kwa sasa hivi ni tabu sana kumpata mtu anaweza kumuonya mtoto wa mwenzake, yani pasipo kumletea shughuli yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kumuonya mwenzio, mtoto wa mwenzio, ila shughuli yake utakayoipata sasa hivi ni hatari. Ila zamani unapigwa na baba huyu, unapigwa na baba yule, unapigwa na mama huyu, na unaficha, usemi, yani unakausha kabisa hivi.
Ndio.
Kwa sababu ukirudi nyumbani ukisema tu bana, nimepigwa, tatizo nini? Unaongezewa. Ila sasa hivi maadili nadhani si utandawazi, si ni vitu gani ambavyo vimeleta mchanganyiko hapa hapa katikati.
Nimepelekea. Sawa, kwa hiyo unaambiwa kwamba kipindi hicho ukifanya kosa unaweza ukapigwa na Mama Amina, Baba Abdalla, nani nani wote, na hakuna kusema nyumbani. Lakini sasa hivi mtoto akipigwa, mama sasa ndo anasimama anakuambia hapa sikubali, kwa nini mtoto wangu apigwe? Sasa kipindi hicho kuna misemo mbalimbali ambayo ilikuwa inatumika. Unaweza ukatuambia misemo ile ilikuwa inasaidia vipi kukilea kizazi chetu?
Misemo ni kukemewa tu.
Ndio.
Ukikemewa na mtu ambaye lika ambalo tofauti na wewe, basi unamsikiliza.
Ndio. Sasa unaweza ukatusaidia, kuna msemo mmoja unasema kwamba siku zote kwenye maisha mtu anaweza akafanya kitu akakusahau, ukamfanyia kitu akakusahau, lakini pia unaweza ukamwambia kitu chochote akakusahau, lakini kamwe hawezi kukusahau jinsi ambavyo umemfanya ahisi kitu fulani, yani labda umemfanya atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaweza ukatuambia msemo huu ulikuwa unamaanisha kitu gani kipindi hicho?
Na kwanza kama mtu anakufanyia jambo alafu baadaye unaweza ukamsahau au simsahau.
Ndio.
Umeona? Ni unaangalia na kile kitu ambacho kufanyia.
Ndio.
Unajua unaweza kufanyia jambo zuri kweli. Baadaye baada ya maisha yako akawa hivi, sema tulikuwa tunaangalia ile kwamba unaweza kufanyiwa jambo mwingine akasema huyu nikimfanyia hivi lazima atakuja kunilipa baadaye.
Ndio.
Lakini katokea yule mtu akafanya mambo yake na maisha yake akaendelea, hakuna lawama.
Sasa kuna kitu umekizungumza hapo.
Hakuna lawama kabisa.
Tumalize hivi. Kwenye maisha yako kuna mtu yoyote ambaye ushamfanyia kitu fulani kizuri ukategemea baadaye hata kama mimi nikiwa na shida naweza nikarudi kwake nikamlilia nikamweleza shida zangu na akanisaidia, lakini kaja kuwa tofauti kwa upande wake, akaja kufanyia kitu ambacho ni tofauti.
Na hayo maisha yapo, lakini yapo baadhi ya watu.
Yapo. Ndio.
Yapo huwa anafanyiwa jambo lakini usitegemee hivyo vyote kwamba kuna kulipwa mazuri, kuna malipo. Yaani usitegemee, mwachie Mwenyezi Mungu.
Mabaya. Ndio.
Mwachie Mungu ndiye atamuongoza. Yeye mwenyewe atakumbuka. Kama alikuwa anakumbuka fadhila basi atarudisha fadhila, kama hatakumbuka basi unamwacha. Kwa sababu unakuwa umemsaidia.
Sawa. Unawaambia nini sasa hivi vijana ambao wanakufuatilia kupitia Mkuti TV?
Kimsingi sasa hivi naona maadili yamekuwa mtihani.
Ndio.
Sijui watu wamesahau imani zao. Imani zao naona kidogo wamesahau kweli.
Itakuwa
Tuzingatie imani, ukishakaa katika imani mstari ulionyoka, basi Mwenyezi Mungu atatushushia neema nzuri.
sawa. Unaambiwa kwamba ukikaa kwenye imani, ukikaa kwenye misingi ya dini, basi kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri. Na haya yote unaambiwa kwamba yanatokana na baadhi ya watu kuto kukaa kwenye imani, kuto kufuata dini inavyotaka. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu basi hakuna kinachokosekana. Leo hii nilikuwa Makulu hapa jijini Dodoma, na ambaye kanipa kibali hiki cha kuweza kufika hapa ni Wilson John, ambaye yeye alikuwa pale maeneo ya Nyerere Square. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau na kucomment ule wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa. Kama tunavyosema siku zote, Mkuti TV ni sauti yenye nguvu. Nikwambie kwamba una nafasi ya kufuatilia misemo ya wahenga.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.